Maulizo, lakini pia na ni kama taharuki kidogo juu ya upandaji wa bei za mafuta ya kula nchini. Na hasa kuanzia Novemba tumeona bei za mafuta ya kula nchini zimekuwa zikipanda hivi kweli. Wengi wakataka kufahamu ni kwa nini na labda juhudi ni zipi za kuhakikisha kwamba hizo bei hazipandi hivi. Kwa kawaida tungetamani kwamba bei zibaki chini siku zote, na kama ikiwezekana bei zishuke, ingawa kwa muuzaji na mzalishaji yule hata tamani hiyo. Kama ambavyo tunasema wakulima wa korosho wanataka bei nzuri ya korosho zao, wakulima wa pamba wanataka bei nzuri ya pamba zao, wakulima sio wa alizeti halikadhalika. Lakini kwa mlaji mara nyingi anatamani bei iwe ni ya chini, lakini mzalishaji anatamani bei iwe ni ya juu. Kwa hiyo mara zote kwenye uchumi kunakuwa na huo mgongano, lakini kunakuwa na bei ya katikati ambayo mkulima ameridhika na mlaji ameridhika. Sasa pale ambapo unaona kwamba kuna bei inapanda zaidi ya kile kiwango ambacho mlaji alikitarajia, mara nyingi huwa inazusha malalamiko. Kwa hiyo niliona kwamba ni vizuri kama waziri mwenye dhamana, nilisha kuongea hili kama wiki tatu zilizopita nikiwa EPZA kwenye mahojiano na baadhi ya waandishi wa habari na kana mahojiano maalum na Clouds, nikatolea ufafanuzi. Lakini naona napata simu nyingi kutoka kwa vyombo vya habari vikitaka kujua zaidi. Nikaona kwamba ni vizuri basi angalau niandae mkutano wa vyombo vya habari leo niweze kutolea ufafanuzi wa kina. Lakini la pili, hivi karibuni kuna taarifa ambayo shirika letu la viwango Tanzania TBS imeitoa kwa umma kwamba kuanzia mwezi Machi tarehe 1 tutaanza kufanya ukaguzi wa magari ambayo tunayaleta nchini kutoka nje. Tunafanyia ukaguzi hapa nchini. Kabla ya hapo ilikuwa inafanyika huko nje. Kwa hiyo gari linakuja palikiwa na cheti cha ubora ikionyesha kwamba maeneo yote ya msingi ya gari yamekaguliwa na kwamba linaweza likafaa kutumika. Na kama marekebisho basi yanafanyika huko huko kwa kutumia wataalamu wa huko, kwa kutumia gereji za huko, kwa kutumia vyombo na kila kitu, na tunalipa huko huko. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa ambayo serikali imeyafanya na watu wamekuwa wakihoji utaratibu huo utafanyikaje na tofauti yake hasa ni nini, na wengine kwamba kwa nini hata tuliamua kubadilisha uamuzi huo. Kwa niliona kwamba ni vizuri nitolee ufafanuzi pia. Na bahati nzuri niko na mkurugenzi mkuu wa TBS Dr. Yusuf Ngenye, lakini pia na mkurugenzi wa udhibiti wa viwango Bwana Lazaro yuko hapa, ambaye pia ndo anasimamia hizo inspections. Sasa hayo mambo mawili ndio mambo makubwa ambayo nataka niongee na nyie leo kwa niaba ya umma, ili umma upate taarifa vizuri. Nikirudi kwenye swala la mwanzo kabisa la mafuta ya kula, tunatambua kwamba nchini kwetu uwezo wetu wa kula mafuta ya kula ya kuyatumia yote ya ndani na ambayo tunazalisha ndani na yale ya nje ni kama tani 570,000. Ni kama tani 570,000. Yale mafuta yanapimwa kwa tani, hata kama ni kimiminika, lakini kwa tani 570,000. Na kulingana na utafiti ambao ulifanywa na TARI inaonyesha kwamba uwezo wetu sisi wa kutengeneza, kuzalisha mbegu na kukamua mafuta kupitia viwanda mbalimbali ambavyo tuko navyo hapa ni tani 205,000 tu. Kwa tofauti yake ambayo ni tani 365,000, tunaagiza mafuta hayo kutoka nje. Na kwa mwezi wastani wa matumizi yetu ya mafuta ya kula nchi nzima kwa vyanzo vyote vya mafuta vya nje na ndani, alizeti, mafuta ya mbegu za pamba, ukichukua mawese pamoja na vyanzo vingine, ni kama tani 30,000 hivi kwa mwezi tunayotumia. Na waagizaji, tunao waagizaji wengi, lakini waagizaji wakubwa sana ni wawili.
Ambao wanaagiza mafuta kwa wingi, lakini wengine wapo kama watano sita hivi ambao wao wanaleta sample, wanapeleka TBS, wanaipima ile sample kwa aina ya mafuta ambayo wanataka kuleta, basi wanapewa cheti kwamba unaweza ukaleta hayo mafuta. Wanakwenda sasa BRELA kwenda kuomba import license. Basi wanapata import license na kuendelea na biashara ya kuleta hayo mafuta. Sasa katika kimsingi tungetamani tuzalishe wenyewe kila kitu, tungetamani, lakini uwezo wa kuzalisha mbegu za ndani kwa kiwango cha kutosheleza mahitaji bado ni mdogo, na ndio eneo ambalo pia nataka nisisitizie kwamba tuna fursa kama nchi, tuna fursa kubwa ya kuweza kuongeza kipato kwa watu wetu kwa kuhamasisha kuzalisha mbegu za mafuta kwa wingi na kupitia utaratibu ambao tunatakiwa tuuweke, nafikiri utaratibu mpya tuuweke wa contract farming, kwa sababu viwanda vingi ambavyo vinachakata mafuta kwa hapa ndani, katika viwanda 21 vikubwa na vya kati, uwezo wao wa kuchakata kwa sasa ni kama asilimia 25 mpaka 40 tu hapo katikati. Vingi havina malighafi kabisa. Vingi havina malighafi kabisa. Kwa hiyo kwa mwaka vinachakata miezi michache alafu basi vinafungwa. Tafsiri yake ni kwamba wakulima wana fursa kubwa sana ya kupata mapato ya ziada kwa kulima zaidi ili kulisha vile viwanda. Na kuna viwanda vingine kama 750 vidogo vidogo ambavyo vinachakata, navyo wastani wake wa kuchakata ni asilimia 20 tu ya uwezo wake. Mbegu zinakuwa zimeisha. Lakini pia hata aina ya mbegu. Mbegu za michikichi, lakini pia na alizeti, na hata wakati ule ufuta, kiwango cha mafuta ndani ya mbegu kilikuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo taasisi ya utafiti wa mbegu ASA ambayo iko Morogoro, lakini pia na TARI ambayo ni Tanzania Agricultural Research Institute zimefanya utafiti. Kwa TARI na Liendele walifanya utafiti wa ufuta, wakaja na mbegu bora ambayo ina mafuta mengi inaitwa Lindi White, na kwa sasa ukanda ule kwa kiasi kikubwa Mtwara, Lindi wanatumia sana mbegu ile ufuta wa Lindi White. Hata mimi mwenyewe nalima ufuta kwa natumia hiyo. Ni ufuta mdogo mweupe, lakini una mafuta mengi kule ndani kuliko ile mbegu ya zamani ya ufuta mpana alafu mweusi. Lakini pia ASA na TARI kupitia Wizara ya Kilimo wanaendelea pia kuboresha mbegu ya alizeti ili kiwango cha mafuta kiongezeke kwenye mbegu. Unaweza kukuta wakulima wetu wanalima, wanajitahidi kulima, wanapata tani kadhaa nyingi za alizeti, lakini unahitaji tani hizo nyingi kukamua mafuta kidogo sana, kwa sababu kila mbegu inatoa mafuta kidogo kuliko ambavyo ingeweza kuboreshwa. Kwamba upungufu mkubwa ambao tunauona kwa sasa wa mafuta ya kula umetokana na ukweli kwamba mafuta tunayoagiza kutoka nje, ambayo ndio component kubwa kuliko tunayozalisha ndani, yanapatikana kwa uhaba sasa kule nje, na bei zake zimekuwa zikipanda kila siku. Dunia sasa hivi iko kwenye taharuki kubwa tangu COVID 2019 imegunduliwa Disemba, na hasa kueleweka na kushika kasi kati ya Januari mpaka March, mwezi March, chumi zimeathirika sana. Kwa hiyo economic impact ni kubwa ya COVID kuliko ambavyo watu wengi wanaiona. La kwanza, kulikuwa na lockdowns nyingi, vipindi mbalimbali vya lockdowns, kila nchi ili institute hizo measures tofauti tofauti ili kuweza kukinga maambukizi mapya, aidha kuyatoa maambukizi kupeleka nje au kupokea maambukizi kutoka kwa wasafiri kutoka nje. Lakini hata ndani ilikuwa ni ngumu kuendelea na maisha ya kawaida. Mnafahamu maana social distancing, kwamba msichangamane, msiwe jirani, Na kupunguza zile social events, lakini pia na social gatherings. Na hata maofisini, mnakumbuka ofisi nyingi hata sisi wenyewe tulikuwa tunakwenda wachache wachache kwa zamu. Ilikuwa sio, hatuwezi tena kwenda wote. Lakini pia ikawa inahamasishwa wale ambao wanaweza kufanyia kazi nyumbani, ulazimiki kwenda ofisini, basi unaweza ukaenda na laptop yako ukafanya kazi nyumbani. Na kwenye maviwanda ambako kulikuwa ni lazima uendelee, ilikuwa unakuwa na shift za watu wachache wachache. Kwenye usafirishaji, kwa upande wa logistics sector nayo iliathirika sana. Kwa hiyo watu wanakufa, watu wanaugua, kwa hiyo kila mtu alikuwa anahangaika na maisha yake. Kwa hiyo vitu vingi duniani vilishindwa kuzalishwa kwa hali ya kawaida na hivyo kutengeneza uhaba. Sasa kwa upande wa mafuta ya kula, sisi tunaagiza mafuta ya kula ya mawese kwa kiasi kikubwa kutoka Malaysia, Indonesia, Singapore, zile nchi ambazo sio sisi peke yetu, na wengine duniani wanaagiza kutoka kwao pia. Wengine wanaagiza kutoka Brazil, kutoka wapi. Sasa kwa sababu uzalishaji wa mbegu kwenye hayo maeneo pia ni labor intensive. Wanatumia sana wafanyakazi kwenye kuzalisha michikichi zile, kupeleka viwandani, kuchakata kule viwandani na kupata mafuta na kufanya usambazaji. Kwa hiyo na ile hali ya uwepo wa ugonjwa ilipelekea kasi ya uzalishaji huo kupungua. Kila mtu anahangaikia kuokoa maisha yake. Kwa hiyo global supply ya mafuta duniani ni kwamba imeshuka. Na hivyo kila nchi inahangaikia kupata mafuta. Kwa hiyo wafanyabiashara wanahangaika kuplace order. Kwa hiyo na order yako unapewa kulingana na mgao ambao wao watakuwa nao. Na unaweza usipate kwa wakati, kwa sababu kuna wenzako wengine wanahitaji, kwa sababu zile vyanzo vinginevyo vya mafuta unakuta vingine vimepungua, vimekata, na kwa hiyo mnategemea vyanzo vichache. Kwa hiyo imesababisha bei zipande juu za mafuta kule nje. Na mfano mzuri niliutoa kwamba mwenendo wa bei za kimataifa tumekuwa tukifuatilia kuanzia mwezi wa 7 hasa bei zilianza kupanda panda kutoka dola la kama 600 kama 65 kwa metric ton kwa CIF Dar es Salaam. Ili mwezi wa 10 kufikia tarehe 12 mwezi wa 10 ilifika dola 786.5. Kwa hiyo unaweza kuona hilo ongezeko.